Hiyo ona inapendeza, inang'aa.
Sisi kama vijana tunatarajia mengi mengi kutoka kwa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na kwa rais mtarajiwa ambaye ni Hussein Mwinyi. Kama tunavyojua CCM haijawahi kutuacha nyuma. Kwa hiyo sisi kama sasa hivi tunaelekea kuendelea na vyuo, CCM inaweza kutufanyia mengi ambayo hatujawahi kufikia. Tulipokuwa na Dr. Shein tumeona mingi na tunatarajia mengi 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 sana kwa Hussein Mwinyi. Sisi vijana kama vijana wenyewe tukienda tukiwa chuo, tukiwa mitaani au wapi, tunakuwa tunafuata sana mambo ya watu kushiriki sijui chama cha CCM, lakini ni chama ambacho kinatuletea maendeleo mengi mengi sana, hasa katika sekta hii yetu ya elimu, ya afya na mengi mengi. Mimi kwa upande wa sekta ya elimu, kwa sekta ya elimu sana tunaona uongozi wa Dr. Shein. Dr. Shein katuwekea shule nyingi pamoja na Unguja na Pemba, na ushahidi nayo. Ni shule nyingi ambazo ile idadi yake nimeisahau, na takwimu hii imetolewa na Greenlight Foundation.
Matarajio yetu kwa Dr. Hussein Mwinyi kuwa tutakuwa wazalendo wa nchi yetu baada ya kumaliza masomo yetu ya chuo kikuu, kwa sababu nchi yoyote bila wa vijana kama sisi haiwezi kaendelea, na hatutaki tusiwe tunataka tunaibiwa nje ya nchi. Yaani kila mwanafunzi ambaye anamaliza katika nchi yake afanye kazi katika nchi yake, asiwe tayari kufanya katika nchi za nje, ili kuifanya nchi yake iendelee kiuchumi zaidi. Wao hata wakitoa kauli zozote za uchochezi, Chama cha Mapinduzi inatekeleza ilani zake zote katika 100%. Kwa hiyo wao hata akisema atabaki kusema tu, lakini CCM yeye siku zote atachukua dola.
Hakika tuna matarajio makubwa kabisa kwa sababu tunaamini ataendeleza yale ambayo ameacha Dr. Shein, kafanya mengi makubwa kwetu sisi, lakini naamini na yeye Dr. Hussein naye atakuja kuendeleza na atafanya makubwa hasa kwa sisi vijana ambao tunatarajia kulijenga taifa letu. Na naamini hilo kwa sababu hata jana kwenye uzinduzi wa kampeni umemsikia mwenyewe akisema tunatarajia kuwa na Zanzibar yenye uchumi wa blue. Kwa naamini vijana tutakuwa na fursa kubwa kwa kipindi hichi cha Dr. Hussein. Naamini vijana sasa hivi tumeamka. Wanaofanya fanya vurugu naamini hawana nafasi kabisa, na niwaombe vijana tuendelee kumpa big up sana Dr. Hussein na tumuunge mkono, na naamini tarehe 28 hatufanya makosa vijana. CCM oye, hakika.
Matarajio yetu ni mengi sana kama vijana, ikiwemo kwanza kabisa suala zima la uboreshaji wa elimu, kwa sababu yeye mwenyewe tayari aliongea kwamba yajayo yanafurahisha. Kwa kwenye swala zima la mfumo wa elimu, yeye mwenyewe amezungumzia kwamba elimu kuanzia shule za msingi mpaka sekondari itakuwa bure. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wasomi wataongezeka, utaratibu wa elimu pia utabadilika, ufaulu utaongezeka na vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya elimu pia itabadilika. Kwa hiyo tunategemea kwamba Tanzania ya vijana iliyokuwa na wasomi itakuwa ni wengi zaidi na itakuwa ni bora zaidi. Kama kijana mimi nakusihi kwamba fuata sehemu ambayo ulikuwa sahihi na natumia kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo kama vijana tusikubali kushawishika kwamba tukaangalia sehemu yenye maslahi zaidi, tuangalie sehemu ambayo inayoleta maendeleo zaidi haswa kwa vijana, na naamini kwamba rais wetu mtarajiwa ni kijana, kwa hiyo naamini kwamba ataleta maendeleo zaidi kwa vijana na kwa wananchi wote wa Zanzibar na kwa Tanzania kwa ujumla.
Matarajio yetu ni makubwa sisi kama vijana, kwa sababu tunajua rais wetu na yeye pia ni kijana. Kwa hiyo tunategemea aboreshe elimu zaidi kwa vijana, lakini kwa wadogo zetu hata ambao bado wapo mashuleni, kwa sababu wana malengo yao na sisi pia tuna malengo yetu. Kwa hiyo tunategemea aboreshe zaidi sekta ya elimu, lakini pia kwa vijana, ajira kwa vijana atoe pia kwa wingi. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa juu yake.
Ng'ara ng'ara hiyo